Yeah. You're the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Yes, you've got fire in your eyes. Nothing hides from you. You see everything, even the deepest secret of men, Lord. Expose every evil, consume every wickedness. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You got fire in your eyes, Lord. Nothing hides from you. You see everything, Lord, even the deepest secret.
Ndio katika kutetea. Hilo ni swali ambalo wao huwa wanapenda sana kuuliza ili ajue udhaifu wako wewe uko wapi.
Ukawa tu umeshaanza kurudiarudia maisha ya dhambi, maanake utukufu wa Mungu kwako umeondoka, lakini bado una nafasi ya kutengeneza na Mungu wako. Kwa hiyo naweza nikashare naye tena vifungu vya Biblia hapo, kile cha kinachoelezea upendo wa Mungu kwamba Mungu alikupenda hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na pia namuelezea kwamba kwa namna gani anaweza akafanyika mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikasoma kile kifungu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Biblia ninayo.
Unayo eh? Basi hamna shida.
Lakini sio mpaka ukiniachia ndogo hiyo, sababu nakwenda kazini.
Hamna shida, basi tunaomba tuombe pamoja na wewe.
Haya sawa.
Asante Mungu wetu, mfalme wa amani, Yehova Nisi, unastahili sifa na heshima Bwana, unastahili kutukuzwa wewe.
Asante mfalme wa amani, asante Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana familia hii umeifanya kwa ajili yako.
Asante kwa ajili ya wakati na saa, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye Mungu ameenda kusikiliza mafundisho yao siku ya leo.
Nakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Ninaomba Roho wako Mtakatifu Bwana akakae na baba huyu.
Asante Mungu kwa kuwa umempigania watoto wako Mungu.
Roho Mtakatifu akapate kwenda kumuongoza, akapate kwenda kumpigania, akamuongoze kwa mambo mazuri yote, akamuongoze katika kulisoma neno lako na kukua katika mafundisho kukupendeza wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa ajili ya mzee huyu Mungu ambaye umemkomboa, lakini pia amepata nafasi ya kusikia maneno yako. Naomba Mungu kusikia maneno huku kusiwe bure, mbegu tuliyoipanda ikazae matunda ndani yake, akapate kusikiliza na akapate kuwa na uwezo wa kutambua sauti yako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu, endelea kumpigania kwa damu yako. Msaidie Bwana kaishi maneno ambayo tumeenda kuyasema ndani yake. Msaidie Bwana kupitia mbegu tulizozipanda zikachanue kwenye familia yake, zikachanue kwenye uchumi wake, sasa na mapenzi ya kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maisha yake yakaishi katika kukupendeza wewe, ila mpaka mwisho wa dunia akapate kukujua wewe na kukukiri.
Tunamfunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu nalibariki na kulitukuza jina la kwako.
Funika e Bwana watoto wake, bariki elimu ya watoto wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nasema ni asante kwa uweza wako, kwa sababu wewe peke yako Bwana ndio unayeweza kuokoa.
Baba, tunaomba tukishukuru, tukiamini kuwa Bwana hujawahi kushindwa na chochote, na ndio maana Mungu umesema ya kuwa muitao kwa jina lako Baba umefanyika kuwa mwana katika jina la Yesu.
Injili ni neema ambayo imeachiliwa kwa watu wote na wanaokubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanakuwa wamepata wokovu, kwa sababu wokovu ni uweza wa Yesu.
Baba, tunaomba tukishukuru.
Tunaomba na kushukuru. Umempokea Yesu kwa mara ya kwanza au ni mara ya pili? Nimempokea Yesu kwa mara nyingine. Mimi ni Mkristo, jina la kanisa unalosali?
Toka hapo kwenye picha.
Una simu? Unajua namba yako ya simu?
Naomba tujiandae kwa salamu yetu ya kipekee.
Amen.
Kama upo umejibanabana, panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka. Haleluya!
Amen.
Majeshi, majeshi,
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika mkutano wetu huu tutakuwa na mstari mkuu ambao utakuwa unatuongoza ambao unatoka katika kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso 1 mstari ule wa 7, nao unasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema. Katika yeye huyo Kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Naomba praise team sogea hapa kwa
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa Bwana, ni Alfa, twakuabudu wewe, maana wastahili Yesu. Bwana wewe ni Alfa na
Amen.
Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Bwana, tuko sawa sawa mpaka hapo.
Amen. Tuko sawa sawa.
Bado unakaa ujinga kichwani kuongeza nondo nyingine. Sema tu kama kapo, sema tu ili niondoe stress za maisha nikapate moja moja baridi moja moto.
Sema baba. Weka tu.
Wewe stress hazitoki kwenye moja baridi moja moto, stress zinatoka kwa Bwana.
Ehe. Kabisa kabisa.
Ukija kwa Yesu anakupa pumziko.
Amen.
Anasema Daudi, neno moja nimelipata kutoka kwa Bwana, nalo ndio hili, nikae nyumbani mwa Bwana na nimeona uzuri wa Bwana.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Hakika kwa Bwana kuna raha. Unataka kutoa stress katika maisha yako, njoo kwa Yesu.
Amen. Amen.
Yeye ndio fundi peke yake ambaye kutuliza, ambaye kukuacha.
Kabisa.
Na anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje?
Ehe.
Nitakupumzisha.
Nitakupumzisha.
Mtu mwingine akamzigo kako umekazana uko nako jite. Kila njia ndio papa papa. Mpaka utakuja kuzoea na kamzigo.
Yaani.
Yaani yule jamaa yuko vile vile na kamzigo, mbona kajina la mzigo uliokuwa nao. Tumizigo tunatuzungumzia hapa, wamebeba tu uzinzi, wametuweka, wametukamatia kana kwamba alizaliwa kuwa hivyo. Sikiliza, yuko Bwana anayekuwazia mwema. Haukuzaliwa kuwa mzinzi wewe, haukuzaliwa kuwa mtu wa kawaida, haukuzaliwa ili uteseke, haukuzaliwa kuwa mlevi, ulizaliwa ili kuwa jemedari wa jeshi la mbinguni, ulizaliwa ili kumwakilisha Mungu hapa duniani.
Amen. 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 Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba Mungu alimpenda mwanadamu akampa, na akasema Mungu, Biblia inasema hivi kusoma kitabu cha Zaburi inasema hivi, mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke, ukamfanya punde kidogo kuliko Mungu.
Amen. Eh. Ndio. Ehe. Eh.
Sikiliza, ili uwe mdogo kidogo kuliko Mungu unahitaji damu ya Yesu.
Ndio.
Yaani ukiwa na huyu damu ya Yesu, inasema ukiwa na huyu Yesu ndani ya moyo wako, ataweka adui yako chini ya miguu yako, na hata hawatakushinda, utawashinda kila itwapo leo.
Ndio. Amen.
Lakini tunashindwa na tunapigwa na adui zetu kwa sababu gani? Ya tu ujinga. Tuache ujinga. Ujinga ni kutenda dhambi, ndio ujinga. Wewe nao kinachokusumbua ni dhambi ndio nao. Kama kushikilia kama ujinga. Sasa mimi siwezi. Nimejitahidi wewe, nimejitahidi nimenasa hapa sitoki. Huo ni ujinga. Waliokombolewa ambao wanamwamini Kristo wanasema hii ni kipindi cha muda. Nimemwamini Yesu. Damu ya Yesu yatosha kunisafisha. Damu ya Yesu yatosha kunirekebisha.
Amen.
Damu ya Yesu yatosha kuniinua.
Amen.
Na Paulo anasema jambo moja, neema ya Kristo imetubeba.
Amen. Ehe. Eh.
Anasema sijuti kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu nipo dhaifu ndipo nina nguvu, kwa sababu Bwana hutumia neema yake kututosheleza katika udhaifu wetu.
Amen. Eh. Amen. Ndio. Amen.
Mwambie jirani kuacha ujinga.
Acha ujinga.
Sikutukani, sema acha ujinga.
Acha ujinga.
Kwa sababu dhambi ni ujinga. We mama unaacha familia nyumbani, unaenda kupiga umbea kwa jirani yako, mume wako hajapata chakula na kupiga, unaweza kumtukana.
Eh.
Sio ujinga huo. Ili kuambia habari njema, habari za Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alichukuliwa kwa mimba na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, alafu akateswa zamani za Petro Pilato ili akuokoe Ujasiri kwa Bwana. Mahali ulipo unasema unatamani Yesu akufanye kiumbe kipya, Yesu akubadilishe kwa nguvu ya damu yake. Inua kwa ujasiri kwa Bwana, maana hauinui kwa wanadamu. Fanya tu namna hii, Yesu auone mkono wako. E Bwana, asante. Natamani nishukuru Mungu kwa ajili yako uliyeinua mkono. E Bwana, asante kwa ajili ya watu hao wa thamani, wameinua mikono yao kwako Bwana, wanatamani kwa damu yako uwape maisha mapya. Najua Bwana umeiona mioyo yao, umeona shauku yao, na wengine wameanza kupiga hatua za ushindi, na wengine wako pale wameinua mikono yao, si kwa mwanadamu bali kwako Mungu. Naomba wapokee jioni ya leo, naomba ufanye kitu pia ndani, kitu kipya ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba mpendwa uliyeinua mkono wako kwa Bwana, piga hatua, sogea hapa mbele. Tatu mzigo hapo. Endelea kusogea, endelea kusogea, mtu wa Mungu, piga hatua ya imani. Msalaba ndio uzima wako. Hata ukajitoa kufa msalabani kwa ajili yangu. Asante Bwana kwa sababu umeniona ya kwamba nilipotea katika dhambi. Kwa ajili yangu umekuja ukafa msalabani ili mimi niokolewe. Leo hii nimekubali kukupokea uwe Bwana na Mwokozi. Moto wa Roho Mtakatifu utashuka juu yako na utapokea nguvu mpya. Karibu watumishi wa Mungu. Baba, ndio, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa tunaishi nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za giza, roho za giza zilizokamata maisha yao, fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa tunaruhusu nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za giza, roho za giza zilizokamata maisha yao, fire, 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 fire. Imeandikwa, imeandikwa, Mungu wetu ni moto, ulao, moto, ulao.
Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Watumishi wa Mungu wako hapa na watachukua taarifa zako. Tunatamani tuendelee kukuombea hata baada ya hapa. Kwa hiyo tutachukua tu jina lako, lakini na baadhi ambao wanaweza kusoma.
Tena na nguvu. Sawa jinsi alivyo na upendo. Lakini ukiangalia yani jinsi ilivyo, Mungu alikuwa na desturi ya kutuma watu kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Check in this sense. Kuna Musa, kuna Abraham. Yani hao wote ndio walikuwa wamemodo watu, yani wakamfuata na kuangalia jinsi alivyokuwa anaishi. Lakini sasa wale wote walikuwa hawezi kuperfect ile kazi ya Mungu ambao alikuwa anataka, yani kila mtu sasa aweze akapartake katika ile nani. Lakini ukiangalia pia ukisoma in the context, unaona sio mtumishi akasemaje, kulikuwa yani ule wokovu ilikuwa umedestiniwa kwa watu wa Israel. Gentiles ilikuwa iwahusu. Lakini Yesu alipoenda kwa Israel wakamkataa, akasema mmenikataa, basi mtakuwa. Kwa hiyo unaweza kuta yani ule wokovu ulikuwa kwa lakini Yesu alipokuja wote wakamwamini. Umeona? Yani ilikuwa ndio hivyo, yani hamna mtu ambaye alikuwa anaweza aka perfect ile yote kabisa, yani ile kazi, yani kila mtu aweze akawa.
Yaani kuna mauti ile kutengwa tu mbali na Mungu, hiyo ni mauti tayari. Ile kutengwa mbali na Mungu. Kwa hiyo yaani kitu ambacho Adamu alikikosa kuanzia pale pale alipokea adhabu mbili. Adhabu ya kwanza Mungu alimweka pembeni tayari, alikuja kumweka pembeni. Na ilikuwa ni desturi ya Mungu kila jioni wanakutana wanapiga story bila kwenda paharuni. Unaonaje? Kwa hiyo akawa anaitafutia tena, yaani ni anapambana tena. Yaani ikawa ni unasikilizia kwa mwezi mara moja. Japo sijui kama ilikuwa kwa mwezi mara moja kweli. Kwa hiyo ni namba moja, mauti ni ya kwanza, kuna kutengwa tu mbali na Mungu, tayari ni mauti. Ya pili kuna hii ya kuja kufa sasa. Japo ilikuwa mwanadamu amekuwa destined to live, yani kuishi forever yani. Umeshazaliwa tayari ni live forever. Sisi tungekuwa tunajifanya
Kwa nini?
Kwa sababu ustazi hawezi kukuruhusu kuja. Na wewe huwezi kutoka pale nyumbani kumwambia ustazi unaenda kanisani ikiwa kutamka maneno umeshindwa.
Ah, sikiliza, hata kwenye maombi pia ni kanisani tosha. Kuja kwenye maombi hapo basi.
Sasa nikuulize swali. Wewe umeamini yote niliyokuambia, si ndio?
Kwa mimi nimeamini kwa sababu yapo.
Unaamini?
Na nayaamini.
Unamwamini Mungu. Subiri sasa, unamwamini Mungu.
Namwamini.
Unamwamini Yesu.
Halo.
Siku ambazo nimekuambia tutakuwepo siku 8, tutakuwa na msaada wa kisheria. Tunarudi tunakuja na wanasheria ambao wanafanya nini? Wanatoa msaada kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu. Kwa hiyo ukija pale ukifuatilia watapanga ratiba yao yani kwa usahihi zaidi, mimi sijaijua. Lakini pia kuna ile nani la ujasiriamali. Na watu wanaofundisha shughuli za ujasiriamali, kutengeneza karanga, sabuni, mafuta. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa hiyo sisi tukiondoka tutawacha. Maana tumewapa Yesu, tuwape na kitu kingine kidogo.
Sasa tutakaribia.
Haya, karibu sana. Karibu, ubarikiwe.
Haya, asante. Haya.
Rafiki yangu, hauna simu? Ni mara yako ya kwanza kuokoka. Unasali kanisa gani? Fuatilia mambo niliyokuambia. Ubarikiwe na Bwana. Sasa wewe umeniambia una Biblia, nakupa kitabu. Uhakikishe unakisoma hichi kitabu. Sawa? Sawa rafiki yangu, niahidi utakisoma mbele za Mungu.
Pia kuna hii hapa nani nguo nyingine tutatumia hata kuvaa mara moja moja. Karibu sana pia kwenye mkutano. Si unaambiwa eh? Nisikukose sasa atakuja, si ndio? Nitakuona tushakuja. Haya.
Sijaona watoto wa Yesu. Sijaona. Ale. Kama unapenda Yesu cheza kiduku. Kama unapenda Yesu cheza kiduku. Kama unapenda Yesu cheza kikae. Kama unapenda Yesu.
Yes, haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kuongeza makofi mengi sana kwa Yesu. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi mengi sana kwa Yesu. Unaweza kuongeza ukafanya na zaidi. Ongeza makofi mengi sana kwa Yesu. Unaweza ukafanya na zaidi. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ongeza, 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 ongeza. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani kwa utambulisho mfupi ndo tumeanza. Yaani kama kuna mtu anakaa anaelewa elewi, lakini ndo tumeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndo tumeanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza. Yaani majeshi ndo tumeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kusogea karibu. Tunaenda kwenye session yetu nzuri sana ya neno la Mungu ambayo itatufanya na itatuwezesha kusikia neno ambalo ni uzima kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niendelee kuchukua nafasi hii kukaribisha wewe ambaye upo mbali, wewe ambaye unasikia sauti hii na unaendelea kujitafakari, niende nisiende, ngoja nione wanakuwaje, ngoja nione wanahubirije, ngoja nione wanaponya vipi watu, ngoja nione wanafanya fanyaje, ngoja nione wanatumia vitu gani kuponya watu. Sisi tunakwambia tumeanza, na kitu ambacho tunakitumia kukusaidia au kukuletea uzima, kukuletea Ukombozi ni jina la mwanaume Yesu ambayo tumekuletea mahali hapa. Hatuna kitu kingine ambacho tumekuletea zaidi ya jina la Yesu, ambalo hilo ukilipokea litakusaidia na litakubadilisha, litatengeneza badiliko jipya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kama upo mbali, endelea tu kujongea. Tunaendelea kumwazimisha Mungu mahali hapa, tunaendelea kumsifu na kumwabudu Mungu mahali hapa, lakini zaidi ya yote Yesu mtenda miujiza yupo mahali hapa. Kwa hiyo endelea kusogea, wakaribishe rafiki zako, wakaribishe ndugu zako, wakaribishe majirani zako, wakaribishe watu aina mbalimbali mahali hapa. Mungu mtenda miujiza atakwenda kuonekana katikati ya changamoto zako, katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, yes. Amen. Wakati huu unaweza ukasimama kwa miguu yako sasa. Unaweza ukasimama kwa miguu yako kama una shida yoyote ya mwili. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Na kama upo eneo hili la mkutano na hauna sababu ya kukaa mbali, basi nikutie moyo, sogea karibu. Nikutie moyo, sogea karibu. Nikutie moyo, sogea karibu, ili hii neema ya Yesu ambayo tumeileta mahali hapa isikupite. Hii neema ya Yesu ambayo tuko nayo mahali hapa isikupite. Endelea kukusihi tena katika upendo wetu wa Yesu Kristo. Kama upo mbali ya viwanja hivi, sogea mahali hapa. Lakini pia tuna huduma ya maombi na maombezi kwa wagonjwa na wenye shida.
Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bado sijasikia sauti za washindi, nataka mchangamke ili mtumishi wa Mungu anaposimama mahali hapa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu akaachilie ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kama una amani naomba tupungiane mkono namna hii. Kama una amani naomba tupungiane mkono namna hii. Sijaona watu wenye amani, sijaona watu waliobarikiwa. Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ndio umetoka hivi, ndio tunaanza. Haleluya, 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 haleluya. Nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Watu wa mahali hapa ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni neema kubwa kuwepo mahali hapa. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mtu uliyeko mahali hapa, ninaomba nikuhabarishe kwa habari ya upendo wa Mungu, namna Mungu anavyotupenda, namna Mungu anavyotupenda. Hapa duniani hakuna mtu mwingine anayekupenda kama anavyokupenda Mungu. Wewe ndiye ni mama, ni mke wa mume fulani. Wewe ndiye ni mama, ni mama mwenye watoto kadhaa. Hakuna mtu anayekupenda kama alivyokupenda Yesu Kristo. Leo ninayo habari njema kuhusu upendo wa Yesu Kristo, kuhusu upendo wa Yesu Kristo. Ndiye umeolewa, una mume na una watoto, lakini kati yao hakuna anayekupenda kama Yesu Kristo anavyokupenda. Ndiye unaweza ukanibishia, mume wangu ananipenda, ananiletea zawadi mara kwa mara, lakini leo nataka nikupe habari ya kwamba akupendaye ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwenzako mimi napendwa na Yesu, mwenzako mimi napendwa na Yesu. Kama unapendwa na Yesu, sema napendwa na Yesu. Sijaona watu wanaopendwa na Yesu. Mwenzako mimi napendwa na Yesu, na wewe kama unapendwa na Yesu, sema napendwa na Yesu. Unajua kwa nini napendwa na Yesu? Unajua kwa nini?
Oh, rekoriandarabasaya rekorobokoriandarabasaya. Ipo neema kubwa mahali hapa. Ngoja nikueleze kwa habari ya upendo. Biblia inaniambia kwamba kwa maana kwa jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu, alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili afe msalabani, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ngoja nikwambie, tangu mwanzo Mungu alivyotuumba sisi wanadamu alitamani tuishi katika maisha ya furaha, maisha ya amani, tuishi katika ukaribu na yeye. Lakini shetani naye ni mjinga sana. Unajua shetani alifanya nini? Unajua shetani alifanya nini? Aliingilia katikati ya wanadamu, akamtenga mwanadamu na Mungu. Uhusiano wa mwanadamu ukapotea, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukapotea. Unajua shetani alifanya nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, shetani alienda akamdanganya mwanadamu, akamwambia eti ni Mungu alisema msile hili tunda. Akamjibu ndio, akamwambia kuleni ili tunda natakiwa mle. Mwanadamu akamwambia tumeambiwa tukila tutakufa, lakini shetani akamwambia aliwadanganya, hamtakufa. Ni shetani ndiye aliyewadanganya wanadamu. Pale walipokula ile tunda, ndio uhusiano wao ukaharibika. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ndipo ulipoharibika, ndio mateso yakaanza kuingia duniani. Ndio maana hata watu wanaumwaumwa. Mwanzo watu walikuwa hawaumwi, mwanzo watu walikuwa hawateseki, mwanzo watu walikuwa hawapati tabu. Maana Biblia inasema ya kwamba kikao kilifanyika mbinguni, Mungu akasema nimtume nani duniani aende kwa ajili yetu? Yesu Kristo akasema nitume mimi niende kwa ajili ya wote wenye dhambi. Haleluya, haleluya. Yesu ndiye Mungu, alitoka mbinguni akaja kutuokoa kutoka kwenye dhambi, akarudi zake mbinguni. Tunavyoongea hivi, yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Baba. Amesema alipokuwa anaenda, mimi ninaenda mbinguni, ninaenda kuandalia makao ili mahali nilipo na nyie muwepo. Hebu simama kwa miguu yako, hebu simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Robo shakara
Mungu yuko hapa kwa ajili yako, mtu wa Mungu ambaye yuko mahali hapa. Yesu Kristo amekuja mahali hapa kwa ajili yako. Natamani ukiwa umesimama unisikilize neno moja. Inawezekana kwa muda mrefu umesikia hizo habari, lakini pia inawezekana kuna kipindi ulifikiri tunatania. Mkiwa na amani, nataka nikwambie dawa ni moja tu. Chukia hayo maisha, tamani kupokea badiliko. Chukia hiyo tabia, tamani kupokea badiliko. Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme na ninyi wana wa Mungu hapa. Hivi vitu ni halisi. Na Yesu anaenda kudhihirisha mahali hapa ya kwamba yeye ndiye ambaye alikufa msalabani ili maisha yako yasibaki kama yalivyo. Usione jinsi tulivyo, ni Yesu ambaye ametubadilisha. Hatukuzaliwa tukiwa tumeokoka, lakini tulipomwamini Yesu maisha yetu yakabadilika. Ndio maana hatujawa kama tulivyokuwa zamani. Yesu yuko hapa ili akubadilishe na wewe. Naomba mtu wa Mungu, ukiwa umetulia mahali hapa, funika macho yako, funika macho yako. Alafu natamani kwa dakika moja tafakari juu ya maisha yako. Fikiria jinsi ambavyo nenda kwa Yesu pamoja na familia yako, nenda kwa Yesu pamoja na ndoa yako, nenda kwa Yesu pamoja na watoto wako. Yesu amekusudia kuwabadilisha. Asante mlioinua mikono. Tena namshukuru Bwana Yesu kwa ajili yenu. Mungu, naomba watazame watu wako hawa, wamekupenda Bwana na mioyo yao wanasikia kusukumwa wakupokee ili wabadilishe. Yesu nakupenda, umewahurumia. Yatosha kwa mateso walioyapata, yatosha kwa tabu walizozipata. Leo ni siku yao ya mabadiliko. Naomba Bwana wapokee, usikie kilio chao, wapokee, ufanye badiliko ndani yao katika jina la Yesu. Ninakuomba mpendo wa Mungu, wewe uliyekuwa umeinua mkono, piga hatua, sogea hapa mbele, piga hatua, sogea hapa mbele, piga hatua kwa ujasiri, mkaribie Bwana na Bwana anapiga hatua kuja kwako. Piga hatua kwa ujasiri, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, wala usiogope, wala usiogope chochote, wala usiogope chochote, wala usikubali jirani yako akuzuie, usikubali mtu yeyote akuzuie. Sogea tu hapa, Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Yesu anabadiliko, analeta badiliko. Rapa shanda, rapa sata, mantarabaya, mantarabaya, kantarabashanda, jata papapa, mantorobosata, jekarabasota paria, reboshanda, repoko sanda, jekintabaya, mantorobosida. Kama uko nyuma huko, endelea kusogea. Bwana yuko mahali hapa.
Mtu akiniita hapo asemi sababu.
Mikanda, seti michongo ya vyombo hapo.
Jamani, kila mtu akila anaosha chombo chake.
They are not there.
Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana amefanya. Sema Bwana amefanya, sema Bwana ametenda. It is. Bwana ametenda, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana.
Sasa tunapozungumzia Yesu Kristo, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ambaye ametumwa duniani kuja kukomboa wanadamu na dhambi zao. Mungu aliweza kuangalia dunia, alivyoangalia akaona wanadamu wamemkwaza au wamemtenda dhambi. Alivyoona wamemtenda dhambi, akafikiria, je, itakuwa vyema watu hawa niwaangamize? Kwa hekima yake yeye mwenyewe akaona hapana, kwa nini waangamize na ni watu ambao nimewaumba mimi mwenyewe? Akasema no, ngoja nimtume Yesu Kristo mwanangu wa pekee akafe msalabani, akapigwe, afe, afufuke, ili kupitia yeye kila atakayemwamini asipotee, bali akavune uzima wa milele na akawe
Ambao ameitengeneza kwamba yani tuone kwamba maisha ni lazima zipitie kwenye hizo ruti, lakini lazima ujue kwamba huu ni muda ambao ni mdogo sana, mdogo sana, na bila Yesu kwa kijana, haswa haswa kwenye ulimwengu wa sasa hivi, bila Yesu kwenye huu ulimwengu wa sasa hivi vijana ni ngumu sana kutoboa.
Mimi nipo. Rika, ribo, ribo, sika na mando. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya udhihirisho wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante kwa ajili ya wingi wa fadhili na rehema zako. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Asante Bwana Yesu. Asante kwa maana utakwenda kuonekana. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya uweza wako. Katika jina la Yesu tukienda kuomba na kushukuru, kila mmoja mwenye pumzi aseme amen.
Sijaona bado. Sijaona ukimsifu Bwana hapo ulipo. Yeye anastahili sifa za milele.
Majeshi. Nitasoma neno la Mungu kutoka Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7, anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Lakini tutasoma pia Ezekiel sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Bado sijasikia sauti za washindi. Naomba kama wewe ni mshindi ambao umechaguliwa na Bwana, mahali ulipo ninakuomba mtu wa Mungu usimame. Kama wewe ni mshindi uliyechaguliwa na Bwana, mahali ulipo naomba usimame mtu wa Mungu. Simama kwa miguu yako miwili mtu wa Mungu. Usionee huruma hiyo miguu ulio nayo, ni kwa neema. Hata kufika mahali hapa ni kwa neema. Simama kwa miguu yako miwili. Tunaendelea kumtukuza Mungu ambaye ni mwema. Hakuna ujumbe mwingine tulioubeba ila ni Yesu Kristo. Tutazunguka, tutatembea huku na huku, lakini tulichokibeba ni Yesu Kristo tu. Yesu ni mshindi. Yesu ni pendo, anatupenda mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie mtu wa Lushoto, Yesu anakupenda. Ametafuta ni kwa namna gani anaweza kukuokoa kwenye jaribu ulilo nalo. Ametafuta ni kwa namna gani anaweza kukutoa katika mateso ulio nayo, lakini ametutuma watoto wake kutoka huko tulikotoka. Tumeuleta huu upendo wa Kristo. Sikiliza mtu wa Mungu nikwambie, hakuna sehemu nyingine utapokea upendo wa bure ila ni kwa Yesu peke yake. Popote pale ambapo utaenda kutafuta upendo, lazima utalipia na kitu, lazima utaupokea upendo wa sababu. Lakini kwa Yesu hakuna upendo wa sababu. Kwa Yesu ni upendo ambao alitupenda. Yesu alizaliwa katika hali ya kibinadamu. Yesu alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini kitu pekee ambacho kinatutofautisha na Yesu ni kwamba Yesu alilibeba agano. Yesu alipozaliwa katika hali ya kibinadamu lilikuwa ni jambo la kuthibitisha kwamba alikuja kwa watu wote, alikuja kwa maskini, alikuja kwa matajiri, alikuja kwa watu wote, warefu na wafupi, weupe na weusi. Ndio maana akazaliwa katika hali ya kibinadamu. Mtu wa Mungu uliyekuwepo katika hali ya ardhi ya Lushoto, sikiliza nikwambie mpendwa wa Mungu, Yesu alipozaliwa alikuwa amelibeba agano kwamba siku moja atakufa, siku moja atateswa, atakufa. Lakini kitu ambacho kitatusababishia sisi tupokee msamaha wa dhambi ni kitendo cha Yesu kufufuka siku ile ya tatu. Huu ni upendo wa pekee tuliowaletea watu wa Lushoto. Hakuna sehemu tunaweza tukaupokea upendo huu isipokuwa kwa Yesu. Yatafakari maisha yako mtu wa Mungu, yatafakari maisha yako mtu wa Lushoto, yatafakari maisha yako. Chukua hatua kuja kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishamkiri Yesu, magonjwa yataondoka. Yesu atafufua kila kilichokufa. Yesu atafufua kila kilichokufa katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, mahali ulipo, ninaomba unyanyue mkono wako juu. Ninaomba unyanyue mkono wako juu. Wewe unayemtamani Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Bwana akafufua kilichokufa ndani ya maisha yako. Ni vitu vingi vimekufa ndani ya maisha yetu. Inawezekana ni uchumi, umaskini unatutesa watu wa Mungu. Umaskini umekuwa kilio sasa. Asubuhi kukicha hujui utakula nini, lakini Yesu aliyefufua vilivyokufa yupo mahali hapa siku ya leo. Chukua hatua, njoo hapa mbele tuombe kwa pamoja. Mtu wa Mungu, chukua hatua, tusogee mbele. Rika shanda rapakoria manda.
Kola bashetele manda la basaka, kala bashetele manda la basaka, ropo kolobo shata. Leo hii mpaka Lushoto upo msaada wa Bwana umekufuata leo hii mpaka viwanja hivi. Usiache neema ikuache, usiache upendo wa Yesu ukakupita, usiache neema hii nzuri ikakuacha. Upo msaada kwa ajili ya maisha yako mama, upo msaada kwa ajili ya maisha yako binti, msaada ambao hakuna popote tunapoweza kuupata ila kwa Bwana. Hakuna popote tunapoweza kusaidiwa ila kwa Bwana. So yuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kushughulika na maisha yako. Kola bashetele manda, kola bashetele bosiki, kola basaya le boshetele manda, kala basaya ropo koloboshata, ropo kolobosiki, roto limande. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Msaada wa Kalabashetele manda ropokoloboshata ropokolobosiki. Nisikilize kwa makini. Inawezekana upo bado una sita sita, inawezekana upo bado unawaza kwamba ndugu zako wanakuonaje, kwamba watu wengine watakuonaje, lakini sikiliza nikuambie, ipo neema ya Mungu kwa ajili yako, ipo neema ya Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Marafiki zako hawawezi kusaidia, ndugu zako hawana mbingu ya kupeleka, hawa wanaokushangaa hawana cha kukusaidia, lakini neema ya Mungu ipo kwa ajili yako, na ndio maana tumekuja mahali hapa. Chukua tu hatua, mtu wa Mungu, Mungu akakusaidie. Chukua tu hatua, mtu wa Mungu, neema ya Mungu ikakutane na maisha yako.
Koriandorobosaka,
Nguvu za Roho Mtakatifu,
Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, roho za adui, roho za adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, roho za giza, roho za giza, roho za giza, roho za giza, shika moto, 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 tunaachilia moto, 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 kila mahali, kila mahali, kila mahali, tunatuma moto.
Kama hii. Haya changamoto. Yaani kwanza ni mazito wewe unajua.
Mnaweza mkahamisha ikakaa chini, lakini hatuchelewi, haiwezi kupoa.
Hii sasa hivi inainuka sasa hivi, haiwezi kupoa.
Jamani.
Hapa kitunguu yako.
Maharage.
Kwa matendo ya wanadamu.
Mambo ya kuasi imani na sheria ya neno la Mungu wameiacha kabisa, ila ipo siku inakuja
Mbele yao ndipo watalikumbuka hilo neno la Mungu.
Tena ipo siku inakuja mbele yao ndipo watalikumbuka hilo neno la Mungu.
Za Mungu hatuangamii. Ndio maana unaweza ukasema mimi ni ujanja wangu, mimi ni akili zangu, mimi ni fahamu zangu, ndio maana naishi maisha fulani, au kwa sababu ya nafasi niliyo nayo, au kwa sababu ya vile vitu ambavyo ninavyo. Lakini Biblia inatuambia kwamba ni huruma za Bwana hatuangamii, kwa maana fadhili zake, kwa maana Mungu yeye yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya makutano. Mungu alituhurumia. Yaani wewe unaweza ukajifikiri ni mjanja. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanakukubali, kwa sababu una umaarufu fulani, kwa sababu jina lako ni kubwa sana. Lakini Biblia inatuambia ni huruma za Bwana tuangamie, ni huruma za Bwana tuangamie. Yaani inawezekana kabisa kuna mtu anaweza akakuelezea wewe akasema sijui maidadi, sijui my love, lakini Mungu anasema wewe mtu umeshakufa tayari. Kwa sababu gani? Mambo yako, vile vitu unavyovifanya vimeufarakanisha uso wako na Mungu, vimekufanya wewe ujitenge na Mungu. Kwa sababu gani? Dhambi unazofanya. Kuna mahali fulani watu wanakufariji, wanasema tutakuombea sisi, wewe ishi duniani, wewe kunywa sijui kidogo, wewe fanya kitu fulani, lakini tutakuombea kwa Mungu. Ngoja nikwambie mpenzi wangu, nikwambie ndugu yangu leo kwamba hata kama utaombewa ukiwa umekufa, hata kama utafanyiwa jambo fulani, moto, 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 rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa, rapa pa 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 pa, zeka ya hata, zeka ya shata, shaka talapa, shaka talapa, mazora baba, mazora baba, shaka baya, pasa, shaka zeka baya, zeka baya, mantalabaya, rapapa, shaka, resota, ripakata, ripamata, mantilabashata, mantilabasela, shakaterakita, sugateramanta, separababa, rapashatalabaya, mantarabadesanta, ripakatesanda, ripakatezekata, ezoparagato, ezoparagatia, shantalabadesaka, reposinta, repokato, kusabayamata, kusabayashata, zakatalamanta, lebo shakalakita, sugates mantoroboseke, ripapapapa, mantarabadeshata, mantarabadesaya, perabadesanta, ribabababababa, kaze paradis. Haleluya, haleluya. Kabla hatujaomba kwa watoto, tunatamani tuombe hapa kwa wagonjwa. Shida yote ile, unaumwa chochote na ungetamani kuguswa na mkono wa Mungu, upokee uponyaji wako, sogea mstari wa mbele kabisa. Wewe ambaye haumwi chochote, rudi tu nyuma pale. Wewe ambaye unaumwa, sogea hapa mbele mstari. Ripa katumanta lebo shakatalama liza peradia santa. Enyi magonjwa, tunawaamuru katika jina la Yesu, achia mwili ya watu wa Mungu, achia kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alikufa ili nguvu yenu ipate kuondoka.
Kuna kupotea na kuna kuwa na uzima wa milele. Sasa yani ni njia gani ambayo mimi nisipotee? Kupotea inamaanisha ni kufa. Unasikia? Sasa ni njia gani ambayo naweza nikafanya ili nisife? Mimi nikisema kwamba wewe una uzima wa milele inamaanisha ufi, si ndio hivyo? Lakini bado Mungu hakukata tamaa kwa sababu anakupenda sana mwanadamu na anakupenda sana kwa sababu anasema yeye ni baba yako kwanza. Upendo kwa Mungu. Lakini sisi sisi kwa sababu bila Kufa kwake msalabani sisi tumekombolewa, tumefanya tena kuwa viumbe vipya, si ndivyo? Kwa hiyo hata yeye mama yangu pia natamani kama mimi ambavyo nimefanywa kuwa kiumbe kipya, natamani hata yeye pia wafanye kuwa kiumbe kipya.
Sawa. General study. Sawa. Topic inaitwa life skill and nimeshasahau jina topic. Life skill and tunapiga hapa revision. Sawa. Tunaanza tunapiga revision ya topic ya life skills, lakini pia tutapiga revision ya topic ya philosophy and religion. Natamani kila sehemu, sawa, kila sehemu tugusie gusie ili upate general concept, sawa. Baada ya hapo ukae, tukichukua swali na kuanza kusolve, kila mtu awe anafanya anaelewa, sawa. Yaani tutapiana kidogo kidogo, sawa.
2x cubic, then plus 3x plus 6, and g of x is equal to 3x cubic plus 2x squared plus 7. Then
Akili za kawaida tu. Maisha yako bila Yesu utakuwa wapi ndugu yangu? Kama unamkataa Yesu unataka nini? Maana kwake kuna uzima. Mimi nakushauri tu kwa upole, njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu ndugu yangu.
Nenda kabisa upate, kwa maana wewe ni Mungu wako. Upate yule.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba yako akupe gari lile lililo zuri, lakini huyu mtoto naye alikuwa vile vile, alipopewa zile mali alizitumia kwa anasa. Yamkini na wewe siku ya leo unamwomba baba yako akupe hizo mali, yamkini na kuna mwingine ameshapewa hizo mali, lakini nakwambia ya kwamba unazitumia kwa anasa. Umepewa hizo mali unazitumia kwa anasa, unazitumia kwa ajili ya uasherati, hauzitumii kwa utukufu wa Bwana. Unatumia katika ulevi, unatumia katika kuhonga wadada, unazitumia katika kulaghai watu, unazitumia katika kunyanyasa wanawake za watu, unazitumia katika kudhulumu mali za watu. Nataka nikwambie siku ya leo, nataka nikwambie siku ya leo, mali na vyote ni mali ya Bwana. Mali ulizo nazo zinapita, mali ulizo nazo zinapita, lakini huyu Yesu ni wa milele, lakini huyu Yesu ni wa milele. Unaweza kuwa na majumba mazuri, unaweza kuwa na nyumba nzuri na magari mazuri na utajiri mwingi na kazi nzuri, lakini bila Yesu ni bure, utavitumia vibaya tu. Maana anasema ya kwamba mtu akikosa maarifa, mtu akikosa hekima ya Mungu, wala atalazimika kwenda kwa waganga ili akalinde hizo mali zako uganga. Nakwambia ya kwamba kuna wengine wanatumia labda maduka yao, anasema ya kwamba hili duka halitawezekana kulindwa hivi hivi, lazima niende kwa mganga ili apate kulilinda. Tengeneza vile vidude vya mahindi vile ambavyo mahindi yanaweza kuvunika. Nyie mnafikiria ni nini hapo? Tubuni na kuiamini Injili, kwa maana Bwana awanyesheaye mvua watu wote yuko Lushoto leo. Haleluya.
Haleluya, haleluya! Shangilia Bwana. Endapo unafanya moyo wako kuwa mgumu, endapo unafanya kuwa moyo wako mzito, endapo unakaza shingo yako, rudi kwa Bwana sasa, rudi kwa Bwana sasa, rudi kwa Bwana sasa. Nyosha mkono wako kwa uaminifu, sogea mahali hapa, usimtazame jirani yako, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Bwana yupo tayari kusamehe. Sogea kwa Bwana, sogea kwa Bwana. Bwana yuko tayari kukusamehe. Sogea kwa Bwana, usiangalie uzito wa dhambi, usiangalie ukubwa wa dhambi. Mtazame anayetatua hiyo dhambi, mtazame anayesamehe hiyo dhambi. Hata kama unapita katika changamoto gani, usiangalie ukubwa wa dhambi, mwangalie anayesamehe. Usiangalie mwanadamu, kwa sababu mwanadamu siku moja naye atakufa tu, kwa sababu mwanadamu siku moja naye atapotea tu. Oh, mtazame Bwana. Usijiangalia kwamba mbona jirani yangu hajapita. Hakuna mbingu ya wewe na jirani yako, kuna mbingu ya kwako wewe, kuna msamaha wa kwako wewe, kwa sababu hakuna jirani atakayesimama kwa ajili ya dhambi zako. Angalia kwamba mbona jirani yangu hajapita. Hakuna mbingu ya wewe na jirani yako, kuna mbingu ya kwako wewe, kuna msamaha wa kwako wewe, kwa sababu hakuna jirani atakayesimama kwa ajili ya dhambi zako. Hakuna mama atakayebeba uovu wa mwanae, hakuna baba atakayebeba uovu wa mume wake. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, mrudie Bwana, mrudie Bwana, mrudie Bwana, atakusamehe, atakuvisha mavazi mapya. Haleluya, haleluya. Mrudie Bwana, usiache kusema ya kwamba ni Bwana, ni Bwana. Neema imefunuliwa. Uliyeko mbali, uliyeko mbali, usimwonee aibu huyo jirani. Mtazame Bwana, usitazame jirani anasema nini. Mtazame Bwana, usitazame rafiki analionaje. Mtazame Mungu anayesamehe. Usitazame mali ulizo nazo, mtazame Yesu anayetunza mali. Usitazame ya kwamba mimi sifai. Yesu anatafuta kilichopotea. Yesu anatafuta kilichopotea. Usitazame ya kwamba mbona nilikuwa mlevi sana. Yesu anasema ya kwamba nakupenda hivyo hivyo ulivyo, nakupenda hivyo ulivyo ulivyo. Haleluya, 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 haleluya. Nyosha mkono wako, ishara ya kuamini kwamba Yesu ni yote katika yote. Nitaomba kwa ajili yako.
Tumeelewana? Hii inatumika kufanyeje? Inatumika kukata asidi ili isilete madhara kwa mtumiaji. Tumeelewana? Nimesema inatumika kufanyeje? Kukata asidi, kwa sababu hiyo sulfonic acid ni asidi kama asidi. Kwa hiyo ukiitumia inaweza ikakuchana mikono. Kwa hiyo tunapotumia hii soda ash inatusaidia kufanyeje? Kukata asidi. Kifaa chetu cha pili inaitwa stress. Cha tatu, yeah, stress.
Cha tatu.
Stress.
Slice.
Stress.
Kama slice ya mkate. Slice.
Kama stress.
Kama ukikumbuka slice ya mkate hiyo imeisha. Slice.
Imeandikwa hivi kama hapo unaona hapo. Kama hapo unaona hapo hivi.
Slice. Vile vile kama slice. Slice. Kumbuka mkate, sawa. Mwalimu, naomba urudie kwa ajili ya babu amefika sasa hivi.
Tunaomba stress ili waweze kuiona wajasiriamali. Hii hapa ndio inaitwa nini? Stress. Sasa hii sasa stress kwenye utengenezaji wa sabuni, hii ndio inatoa povu, inatusaidia kufanyeje? Kutoa povu. Tutaona wakati tunatengeneza inavyoleta povu. Lakini pia na yenyewe inasaidia kufanyeje? Kung'arisha. Sema kung'arisha. Nimesema inafanya nini na nini?
Inatoa povu na kung'arisha.
Inafanya nini na nini?
Inatoa povu na kung'arisha.
Ehe, tutaona. Lakini pia hii inakuwa ni nusu lita. Lakini pia hii kuna na lita moja. Kwa hiyo inategemea na wewe ni kiasi gani cha sabuni unafanyeje, unahitaji kutengeneza. Hii sisi ni nusu lita. Kingine inaitwa glycerin. Umeiona glycerin?
Kama zile tunazopaka. Kwa hiyo ukipaka hiyo itakuwa
Inatusaidia kuleta mafuta mafuta kwenye sabuni yetu. Hii sana sana tunaitumia katika maji yakiwa ni maji ya chumvi. Kwa hiyo kama maji yanakuwa sio ya chumvi, sio lazima kutumia, japo unaweza kutumia haina shida, lakini sana sana maji ikiwa ya chumvi, maana hii inatusaidia sabuni iweze kufanyeje? Kuteleza. Inasaidia katika kufanya sabuni fanyeje? Yeah.
Wajasiriamali ndio sisi. Kwa na kisha unapokoroga hii inajikata kabisa, inakuwa kitu kimoja. Ndio maana ya kufanyaje, ya kukoroga. Na pia alkatu tunatia vijiko vitatu. Tumesema sita.
Sasa hapa mmeuona ulivyokuwa.
Na kilichofanya hii kazi ni sukari.
Sasa
Sukari ndio inafanya.
Usisubiri upoe, ukipoa utaganda. Kwa hiyo tuweke taratibu, pole pole. Pole pole, zungusha zungusha zungusha. Ladha inatakiwa iwe unanukia, ni mtamu. Eh? Unatumia wapi hizo?
Bora nishuke nikajitoe maisha yangu ili niuokoe mwanadamu, damu yangu ikafanyike upatanisho, damu yangu ikaokomboe wanadamu. Ndipo Mungu aliponena na majeshi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ndipo Mungu aliponena na majeshi ya Bwana akasema kwamba majeshi ya Bwana itawafaidia nini muendelee kukaa hapa Morogoro? Itawafaidia nini muendelee kuwa na mimi Yesu, wakati kuna mtu Lushoto anateseka, wakati kuna mtu Lushoto anahitaji ukombozi, wakati kuna mtu Lushoto anahitaji kuhamishwa.
Haleluya. Sikiliza, sikiliza. Inawezekana kuna watu wanafikiri labda vijana wamekuja kutangaza siasa au vijana wamekuja kuanzisha kanisa lao. Sikiliza nikwambie, ni Yesu aliyetutuma. Yesu ambaye alikubali kufa pale msalabani ndiye aliyetuambia kwamba nendeni Lushoto mkaweza kuwahubiria watu wa Lushoto, wakahamishwe kutoka kwenye namna ambao wapo nayo, wakahamishwe kutoka kwenye giza wakaja kwenye nuru ya pendo langu. Haleluya. Mwanadamu ni kiumbe pekee cha thamani sana mbele za Mungu. Yaani unavyojitazama hivyo, inawezekana unajidharau, inawezekana hata jamii na kudharau, inawezekana hata ndugu zako wote wamekutenga na kuona ni kitu cha ajabu, lakini wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Yaani wewe ni kiumbe pekee cha thamani sana. Yaani Mungu akikaa pale mbinguni haikutazama hivi, anakuona unavyomeremeta, anakuona unavyopendeza. Yaani anasema yes, huyu ndiye nimetengeneza, huyu ndiye nimeumba pekee ambaye ni wa thamani. Haleluya. Yawezekana unadhani vitu vya thamani ni pesa.
Kama umeandikwa jina lako usiandike tena, lakini kama ulishawahi kuandikwa usiandike. Lakini kama hujawahi kuandikwa, wape hao wanaopita hapo taarifa zako ili wapate kukuandika, tupate hizo taarifa zako tukazidi kukuombea zaidi na zaidi. Wakati wanapita kuandika majina, lakini napenda niwakaribishe wote. Kama kuna ugonjwa ambao unakuwa kusumbua kwa muda mrefu, tunatamani kuomba na wewe leo hii. Lakini kama kuna tabia ambayo hiyo tabia unatamani kuiacha wewe mwenyewe, lakini huwezi, kila ukijitahidi kufanya kwa namna ambayo unaweza, lakini bado unashindwa, iko nguvu ya Mungu ambayo itakusaidia kuiacha hiyo tabia. Kama kuna magonjwa ambayo yanakutesa kwa muda mrefu, hayo magonjwa hayana nafasi tena, kwa sababu yuko Mungu mponyaji ambaye amesimama kwa ajili yetu, amebeba huo ugonjwa ambao unakutesa. Mungu tayari amekwisha kuchukua na amekuachilia afya njema. Kwa hiyo tunatamani kwenda kuomba na wewe mahali hapa. Kwa hiyo kama uko mahali hapa na huo ugonjwa umekuwa ukikutesa kwa muda mrefu, au hiyo tabia ambayo uko nayo hata wewe mwenyewe imekuwa ikikuchukiza, unatamani kuacha lakini unashindwa, natamani usogee hapa mbele, tutakwenda kuomba na wewe, na hiyo tabia hautaiona tena ikija juu yako.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutasalimiana.
Wako tunaenda kuambia huu hapa mji na eneo hili hapa amekuja Baba. Amen, haleluya, amina. Baada ya hapo atakapo anaendelea mtu mwingine, amina. Kwa hiyo uko tayari? Kabla ya hapo sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, asante kwa ajili ya moyo wa imani, asante kwa ajili ya moyo wa imani ambao umeachilia ndani yangu. Asante, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye umemwachilia ndani yangu ili niweze kufanya kazi yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno la ufunuo ambalo umeniachilia ndani yangu ili niweze kutimiliza kazi yako. Asante. Amen. Tutaimba hapo wimbo, tunamrudishia Mungu tukufu, lakini tunapoimba ula mashiki ufalme wa Mungu na nguvu zake zitakuwa zinatawala katika eneo hili.
Amekuja Baba, amekuja Mfalme. Amekuja Yesu.
Wengine wanawaita watu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa makanisa mengine yanayobaki ni watu wa dini, lakini inavyosemekana 98% ya baa zinazomilikiwa hapa Lushoto mjini zinamilikiwa na Wakristo. Kwa hiyo unakuta mchungaji na mwenyewe na baa zake tatu hapo hapo, amewaajiri Wakristo wenzake. Jumapili wanakuja kanisani wanasali kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiwa shahidi wa wakati tulikuwa napita kwenye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, ulikuwa unakuta mtu ukimwambia unasali wapi, anasema nasali sehemu fulani, lakini yuko anauza nini? Anauza grocery. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaingia kuomba sana, natamani sana tupate mzigo wa ndani kwa ajili.
Zanda karabazata remanda zata rababa seke rebo zanda rababa.
Niko tayari. Niko tayari. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Niombe. Sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ajenda nataka tukaiombea. Lakini kabla hatujaenda kuombea ajenda, mtu ambaye anajua kuimba wimbo wa Paul Clement Shukrani, mimi ni yule mmoja atuimbishie.
Shukurani. Oh, imebebwa kwenye neno moja. Oh, shukurani. Oh, imebebwa kwenye neno moja. Yeah.
Angalau wangefanya kazi zao kwa akili zao, wakamtegemea Mungu wao, tungeona wanapiga hatua, angalau wangekuwa wamefika mbali. Lakini wanaendelea kubaki maskini kwa sababu wanatumainia vitu hivi ambavyo ni vya uongo kabisa kutoka kwa waganga wa kienyeji. Sasa nataka tutangaze kitu kimoja, kunja ngumi namna hii, halafu tunakiri ushindi. Tunasema hivi, kazi za waganga zimeisha, na leo tunausimamisha msalaba hapa Lushoto kwamba Yesu anatawala, hakuna mwingine anatawala, hakuna mchawi, hakuna mganga ambaye ataendelea kukaa hapa, atakayeendelea kuwadanganya watu wa Lushoto. Kazi zao zimeisha, kazi zao zimeisha. Natamani ukiri pamoja na mimi maneno haya, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza, tunatangaza katika mji huu hakuna mganga, hakuna mganga wala mchawi atakayeishi, atakayeendelea tukiwa na huyu Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza, tunatangaza katika mji huu hakuna mganga, hakuna mganga wala mchawi atakayeishi.
Natamani watu wa Lushoto mruke pamoja na sisi. Uliyekaa kwenye kiti simama, acha tu kushangaa, simama. Huu ni ushindi ambao Bwana ametupatia. Hakuna kazi za wachawi, hakuna kazi za waganga. Simama, simama ulipokaa, simama ulipokaa, simama ulipokaa. Twende sasa. Huu ni ushindi, huu ni ukombozi. Kama Mungu simama, msifu Bwana. Yes. Yes. Unaruhusiwa kusogea huko mbele.
Shetani.
Sukalabaya. Mantalabaya.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtu wa Lushoto, huenda kuna kitu ukielewi. Ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Yesu hakuwa mjinga.
Ndiyo.
Yesu alikuwa na akili.
Yes.
Yesu alikuwa anafahamu kwamba anapokuja kutukomboa sisi, yapo mateso atayapata, vipo vitu atavipitia, atakufa msalabani, atapigwa na misumari, atachapwa mijeledi tena kwa aibu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hivi wewe ulisha kujiuliza ni kwa nini Yesu alikubali akasema, Baba niko tayari, nitume mimi? Ushawahi kujiuliza hicho kitu? Ulishawahi kujiuliza? Leo ninakupa siri.
Ndiyo.
Unajua kwa nini Yesu alikubali? Unajua kwa nini Yesu alikubali kulipa gharama kubwa? Kwa sababu ya dhambi zetu. Na wakati yeye hakuwahi kutenda dhambi, yeye ni mtakatifu kabisa, ila akakubali kulipa gharama kwa ajili ya dhambi zetu. Oh, nikupe siri moja. Ni kwa sababu Yesu aliuangalia usamani uliopo ndani yetu. Ndio maana alikubali.
Hallelujah.
Nikupe siri moja tu.
Amen.
Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Na ndio maana Yesu alikubali kulipa gharama kubwa sana kwa ajili ya dhambi zako.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikuulize kitu. Kwani siku zote vitu vinavyolipiwa gharama kubwa sana si vitu vya thamani?
Ndiyo.
Unaweza ukaenda kulipa gharama kubwa kwenye kitu ambacho hakina thamani yoyote?
Hapana.
Wewe unaweza?
Hapana.
Unaweza?
Hapana.
Yesu alikubali kulipa gharama ya maisha yetu kwa aibu, kwa kupigwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa sababu sisi ni wa thamani.
Ndiyo.
Ni kwa sababu alipokuwa anatutazama kuna vitu alikuwa akiviangalia, anaviona ndani yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna thamani fulani alikuwa akiziangalia, anaziona ndani yetu. Ndio maana akasema, nitume mimi Baba, nikawakomboe wale watu na dhambi zao, nikawafanye wale watu kuwa huru, nikawafanye wale watu kutoka katika utumwa ili wawe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu wa Lushoto, huenda bado uko mahali hapa. Nimeshakwambia ni namna gani tulivyomwasi Mungu na ni namna gani Mungu alivyoendelea kutupenda. Akasema, oh, bado nitaendelea watoto wangu kutafuta namna ya kuwakomboa. Nitaendelea kutafuta namna gani nitawakomboa. Lakini huenda nimekwambia akamtuma Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mwanae wa pekee, alimpenda ili aje atukomboe sisi pamoja na dhambi zetu, sisi pamoja.
Na uovu wetu tuliokuwa tukifanya. Ndiyo maana tumesoma katika maandiko hapa, mtumishi ametusomea kutoka katika kile kitabu cha Tito sura ya 3 ule mstari kuanzia wa 3, anasema kwamba hapo zamani tulikuwa hatuna akili. Hivi unaona Biblia kitu inasema tulikuwa hatuna akili, tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tukatenda uovu, tukadanganywa na Ibilisi. Oh, maskini ya Mungu, tukadanganywa na Ibilisi. Lakini anaendelea kusema, anasema kwa wema wa Mwokozi wetu, kwa wema wa Mungu wetu Mwokozi, akaamua kumtoa mwanaye Yesu Kristo. Akasema kwamba sio kwa sababu ya matendo yetu ya haki, sio kwa sababu ya vitu vizuri tulivyovifanya, hakuna kizuri tulichokifanya, wala sio kwa matendo yetu ya haki. Anasema kwamba ni kwa rehema zake Mungu, ni kwa rehema zake Mungu akaamua mwachie mwanaye Yesu Kristo ili aje atuokoe, ili aje atuokoe kupitia yeye, ili tufanyike kuwa haki na tuweze kuurithi ufalme tuurithi uzima wa milele. Hebu mshangilie Mungu. Hata wewe uliyeko mbali, sogea mahali hapa. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, usikae mbali, usikae mbali. Hizi ni habari njema, ni habari za Yesu Kristo. Njia pekee ya kukufikisha mbinguni ni Yesu pekee. Wewe uliyekaa huko mbali, uliyejibanabana huko, sogea mahali hapa. Yesu yuko hapa. Yesu mkombozi yuko hapa. Anakuhitaji tu, anahitaji wewe tu useme tayari. Anahitaji wewe mwenyewe tu utayari wako, useme mimi niko tayari Yesu, ninakuhitaji wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye atakufuata, yeye mwenyewe tu atakufuata. Sogea, sogea mahali ulipo. Majeshi ya Bwana, nisaidieni kuwasogeza wale watu. Oh, neema ya Kristo iko mahali hapa. Mtu wa Lushoto, usiache neema hii ikapita. Mtu wa Lushoto, usiache neema hii ikakuacha, maana hii neema ikiondoka huenda isirudi tena, na kama haitorudi tena, pale panda ya mwisho itakapolia, nikwambie mtu wa Lushoto, kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wakati ndio huu, mtu wa Lushoto, wakati wako wa kumkubali Yesu ndio huu. Piga hatua uje hapa, piga hatua usogee mahali hapa.
Sikia injili ya Yesu.
Sisi sote ni mwili wa Kristo. Sisi sote ni mwili wa Kristo. Tunategemeana katika maombi. Tunategemeana katika maombi. Sisi sote ni mwili wa Kristo. Sisi sote ni mwili wa Kristo. Tunategemeana katika maombi. Tunategemeana katika maombi.
Twende moto, moto, moto.
Sana. Wakati mwingine umeshindwa hata kumwamini Mungu. Wakati mwingine umeshindwa hata kukaa kutafakari na Bwana, bali umekuwa ukihangaikia huo upendo kwa namna ambavyo umezijua. Unaenda kwa mganga, anachuma yale majani ya mchaichai, alafu anakusagia sagia, anakwambia nenda kamwekee mume wako wakati anaoga, haya oga haya majani. Kumbe hamna kila kitu. Yaani hiyo yote ni kuhangaikia upendo. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu ndio upendo mwenyewe. Kwa hiyo ukiamua kumpa Mungu maisha yako, Mungu ataachilia upendo usiokuwa wa kawaida. Mama, unaweza kumbadilisha mume wako kwa ajili tu ya kuabudu, kwa ajili tu ya kumpa moyo wako Bwana na kumfanya Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Huyo mume atakupenda mwenyewe. Huyo mume kama jinsi alivyokuja, hautakaa na kuteseka tena, bali yeye mwenyewe ataanza kujirudi, atakupenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka nizungumze na vijana. Vijana tulioko mahali hapa, yaweza kuwa pengine tumekuwa tukitafuta suluhu ya upendo, tumekuwa tukitafuta namna gani ambavyo tunaweza tukapendwa na wapenzi wetu au na watu wetu wa karibu. Tunajikuta tunateseka. Kuna mtu mwingine anakwenda kutafuta kuhangaikia ili mtoto wa fulani ampende. Nataka nikwambie kwamba kama unataka kupendwa na huyo kijana, kama unataka kupendwa na huyo binti wa mtu, kama unataka kupendwa na huyo kijana wa mtu, jambo moja unalotakiwa kufanya, jambo moja ambalo unapaswa kulitenda ni kuamua kumgeukia Yesu ili ukampe maisha yako, alafu ukamkabidhi Bwana moyo wako. Maana Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa pendo. Kama ni Mungu wa pendo, ana uwezo wa kuachilia upendo ndani yako. Hautakaa kuteseka tena, hautakaa tena kuhangaika kutafuta huo upendo usiokuwa wa maana. Maana kuishi kwako umekuwa ukiishi kwa kuteseka, lakini hamna chochote kilichokusaidia. Huo upendo umeuhangaikia kwa muda mrefu, lakini hakuna kitu kinachokusaidia. Kwa hiyo nataka nikwambie ya kwamba jambo moja unalotakiwa kulifanya, kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya ni kuamua kumpa Yesu maisha yako. Ukimpa maisha yako Yesu, hautakaa tena kwenye huo ujinga, hautakaa tena kwenye huo upumbavu, hautakaa tena kutafutiza vitu ambavyo haviko katika Mungu. Lakini ukiamua kumpa Yesu maisha yako leo, Bwana atakuonyesha njia ambayo utaipitia. Bwana atakupa mwangaza ambao utakuwa ni watu tofauti, maana kila utakuwa wa thamani mbele za watu. Huo ujana ulionao utakuwa ni ujana wa thamani, hautadharauliwa tena, hautaona kwamba wewe ni wa wote, bali utaonwa ni wa thamani. Hata kijana atakuwa anaona aibu kukufuata. Ewe binti ambaye unanisikia hapa, ukiamua kumpa Yesu maisha yako, nataka nikuhakikishie ya kwamba utapita katikati ya vijana, lakini vijana hawatakusumbua kwa sababu Mungu atakuwa anatembea na wewe, kwa sababu Mungu atakuheshimisha. Hakuna kijana atakayekuja kwako akitaka kukuchezea. Akija huyo kijana, uwe na uhakika ya kwamba anataka kufanya kama ilivyo taratibu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme na baba ambaye unanisikia hapa. Nataka niseme na wewe baba ambaye unasikia hii sauti siku hii ya leo. Inaweza kuwa umedharaulika nyumbani mwako, hata watu hawakuheshimu. Kwa sababu gani uheshimiki? Kwa sababu pengine ya huo ulevi ulioshikilia. Inaweza kuwa pengine ya huo uzinzi ambao uko nao. Umeushikilia huo uzinzi, umekufanya wewe umekosa hata na wewe. Kwa hiyo wewe ambaye umenyosha mkono wako unatamani ukaondoke na huyu Yesu, na huyu Yesu akafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba upige hatua mbele. Piga hatua zako mbele hapa. Piga hatua zako mbele. Rabadozi ya mashanta rabakaya. Ninaomba upige hatua yako mbele. Wewe ambaye ulikuwa umenyosha mkono, wewe ambaye umenyosha mkono, unatamani kuona Yesu anakusaidia, unatamani kuona Yesu anatenda pamoja na wewe, unatamani kuondoka na huyu Yesu ambaye tumemsema. Wewe tu upige hatua yako hapa mbele, na Mungu atakwenda kufanya kwa ajili yako, na Mungu anakwenda kutenda kwa ajili yako. Haijalishi mateso ya namna gani, haijalishi shida ambazo umeishi nazo kwa namna gani, haijalishi ni dhambi zipi ambazo umezitenda. Umetenda dhambi sana, ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Umedanganywa na ibilisi, umetenda uovu mno, lakini unatamani Yesu akusaidie, unatamani Mungu akae juu yako, unatamani Bwana akakusaidie. Kwa hiyo jambo moja ambalo unapaswa kufanya, wewe tu ambaye ulikuwa umenyosha mkono, sogea. Inaweza kuwa kuna mtu mwingine yuko huko amenyosha mkono, naomba usogee hapa, sogea tu hapa mbele, tutakwenda kuomba na wewe, maana Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye umenyosha mkono.
Mwisho ya mkutano, tumeshamaliza mkutano hapa Lushoto kwenye viwanja vya Kitivo, na tunamshukuru Mungu amefanya mambo makubwa mengi sana, ikiwepo miujiza mingi ya watu kuponywa na kufunguliwa. Na hapa nimekuletea tu ushuhuda mmoja wa dada yetu anayeitwa Lea ambaye amefunguliwa kutoka kwenye tatizo alilokuwa nalo, na nitatamani uweze kumsikia akizungumza yeye mwenyewe. Dada Lea, habari yako? Unaendeleaje? Okay, ulikuwa una shida gani dada Lea? Okay, miguu ilikuwa ina shida gani? Aha, kwa hiyo ulikuwa hauwezi kutembea. Okay, dada Lea anasema miguu yake ilikuwa inakosa nguvu, alikuwa hawezi kutembea. Umekuwa na changamoto hiyo kwa muda gani? Miezi miwili. Imekuwaje mpaka ukapona? Wow. Wow, safi sana. Kwa hiyo majeshi ya Bwana walipokuja nyumbani kwako walikukuta ukiwa kwenye hali gani? Wewe ulikuja hapa. Ulikujaje hapa mkutanoni? Walikuleta kwa bodaboda. Okay, baada ya hapo ndo ukaweza kutembea. Kwa hiyo sasa unaweza kutembea. Hebu tuone, tembea kidogo. Tuone. Wow. Wow, wow. Kwa hiyo tunaona Mungu amemponya Lea, sasa anaweza akatembea. Tangu miezi miwili imepita alikuwa hawezi kutembea. Makofi kwa Bwana Yesu.
Watoto bye.
Okay, baada ya kupata ushuhuda wa dada Lea, ikabidi tumtafute dada yake atueleze kitu kilichokuwepo. Dada, unaitwa nani? Nani? Saumu Shabani. Lea ni mdogo wako kabisa. Unaweza ukatuambia Lea alikuwa na tatizo gani?
Lea alikuwa na tatizo la miguu, alikuwa hawezi kutembea. Ila namshukuru Mungu leo amekuja kwenye maombi, ameweza kutembea mwenyewe, anaenda kujisaidia mwenyewe.
Ah. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho amekuwa ana shida ya miguu, mlikuwa mnaishije naye?
Lea tulikuwa tunakuwa
Mlikuwa ni wa kumbeba.
Akitaka kwenda sehemu lazima
Sawa sawa. Kwa leo anaendelea vizuri kabisa.
Ndio, Lea anaendelea vizuri, anaweza kuja mwenyewe, ashiki fimbo wala nini, labda umshike mkono tu, na mkono wenyewe sio anaung'ang'ania sana, anashika kidogo.
Ndio. Ni kidogo. Wow, safi sana. Kwa hiyo umeelewa ni nani amemponya. Hongera sana, hongera sana kwa muujiza mkubwa na Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu wetu anafanya, Mungu yupo. Aminini ya kwamba Mungu anatenda. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Bwana umetenda mema, Bwana umefanya mambo makubwa, Bwana umetenda mema, Bwana umefanya mambo makubwa. Asante Yesu kwa wema wako. Bwana umefanya mambo makubwa. Asante Yesu, wewe ni mwema. Bwana umefanya mambo makubwa. Bwana umetenda mema. Bwana, umefanya. Hey, Bwana, umetenda mema. Hey, hey, hey. Bwana wangu Yesu. Ah, hey, asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu, wewe ni mwema.
Things for me.
My God.
Bwana, you have done great things for me. Bwana, you have done good things for me. Oh, Bwana, you have done great things for me. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho enzile kukhulu kimi. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho Baba.